Uchunguzi kuhusu kuongezeka kwa matukio ya moto katika shule nchini ukiendelea, mioto mingine imezuka katika shule ya Father Makewa katika kaunti ya Machakos na shule ya upili ya Yemit, Elgeyo Marakwet. Mikasa hii ya moto imezidi kuzuia ama kuzua mjadala mkali kuhusu usalama wa wanafunzi, huku Rais William Ruto akiahidi mikakati thabiti ya uchunguzi wa kina kuhusu chanzo cha moto shuleni.
Elgeyo Marakwet. Masaa machache baada ya kuripotiwa kwa tukio la moto katika shule ya upili ya Yemit Elgeyo Marakwet, moto ulianza katika shule ya Father Makewa katika kaunti ya Machakos. Moto huu ulianza katika bweni moja ya wanafunzi majira ya saa 11 mchana wakati wanafunzi walipokuwa wanahudhuria vipindi vya jioni. Visa hivi vya moto vinajumuisha misururu ya mikasa ya moto ambayo imeripotiwa katika shule mbalimbali nchini katika juma moja. Katika tangazo lililotolewa jana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, serikali imekusanya shirika zote zinazohusika kufanya uchunguzi wa kina. Matamko haya yalisisitizwa tena na Rais William Ruto ambaye alikuwa na mkutano na wadau wa elimu wakiongozwa na Waziri wa Elimu Julius Migos akisema kuwa uchunguzi wa haraka unaendelea. Mikasa hii ya moto shuleni imeendelea kuibua mjadala mkali kuhusu usalama wa wanafunzi katika shule, wazazi wakiendelea kuonyesha hofu na maswali kwa uongozi wa taasisi na wadau wote wakitaka serikali kuchukua hatua kali kwa kila aliyekosa kuwajibika. Wakati huo huo, wazazi wa wanafunzi 21 waliofariki katika tukio la moto la Hillside Academy Jumamosi walijifikisha katika hospitali ya Narumoru Nyeri kwa uchunguzi wa DNA huku mchakato wa kutambua mili ukiendelea. Katika tangazo la Jumanne, Katibu Mkuu wa KEMRI Abdullahi Ali alisema timu iliyochaguliwa kusaidia katika mchakato wa kutambua mili hii inaendelea. Dennis Munyi, Runinga ya K.